Ninachoweza kuwauliza wanaukalawa leo, katika kazi zote ambazo tumefanya hizi ambazo umeona, mimi na mheshimiwa diwani na nyinyi wananchi na serikali yetu wanaukalawa, nyinyi mnasemaje? Ni sasa au niendelee na kazi? Ni sasa au niendelee na kazi? Wanaosema niendelee, mkono juu nione ili kwanza hapo Ukarawa. Mjipige makofi mengi sana. Sasa mmeomba mambo mengi hapo kwenye sala yenu. Mnawakaza kujenga Ukarawa na ujanja huu hamna ofisi ya kijiji. Kwanza poleni. Ukarawa oye! Na mimi kwa mapenzi ya watu wa Ukarawa nataka niwaambie ofisi tutajenga pamoja. Ukarawa safi.
Safi.
Ukarawa oye!
Oye.
Na kwa sababu leo nimekuja hapa diwani wangu hayupo na mmesema mtamchagua tena, sawa?
Ndio.
Na nimeambiwa michango mmeanza kuchanga, uongo kweli? Mimi mbunge nitawachangia milioni 2 kwenye ujenzi wa ofisi yenu. Na nitazileta hapa kabla ya kura ya maoni, sio mkandae kwenye kura za maoni. Ukarawa oye! Mwenyekiti, umesikia hata hela serikalini, ziwe za barabara, ziwe za madarasa, ziwe za sekondari au kituo cha afya au umeme, nikishamwambia mheshimiwa Ngumbuke huwa anakwenda kusimamia mwenyewe. Mpigieni makofi sana. Kwa hiyo inanirahisishia kazi, na ndio maana hata hii barabara ya kutoka Lupembe kwenda Ikondo katika eneo ilijengwa vizuri ni kata ya Ukarawa hadi kwenda kule Kitole kuliko maeneo mengine. Paliposumbua pale Mtonga, wote mnajua diwani wangu alisimamia tukajenga yale mawe pale, si mnafahamu jamani? Ni bahati mbaya tu kwamba mwaka huu mvua zilikuwa nyingi, ule mlima ukaporomoka, lakini vinginevyo mngesafiri mwaka mzima vizuri. Mjipige makofi sana wanaukarawa. Ninayasema haya kwa sababu leo diwani hapa hayupo, lakini amenisaidia sana kwenye kazi yangu, kwa sababu mimi kama mbunge, ndugu wanaukalawa, wajibu wangu mimi ni kuwa sauti yenu ndani ya bunge. Bajeti zote za serikali, hela zote mnazoziona zinapitishwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kazi ya mbunge ukiwa ndani ya bunge sio kupiga makofi tu mle bungeni, ni kusoma vitabu vya bajeti ukurasa kwa ukurasa, na unaangalia, je, watu wangu wa Ukarawa wamo? Jimbo langu la Lupembe limo? Ndiyo maana inashauriwa peuichagula mbunge na shule wamekwenda kidogo. Ukarawa oye! Ukarawa oye! Ungejiuliza haya mabilioni miaka mingine yalikuwa wapi? Ukarawa oye! Ukarawa oye! Haya mabilioni miaka mingine yalikuwa wapi? Ni kwa sababu sisi viongozi wenu tulikuwa na uwezo wa kuwasemea kikamilifu kwenye vikao vya halmashauri kwa mheshimiwa diwani pamoja na bungeni kwa niaba yenu wananchi wa Ukarawa, na ndio maana mmefanikiwa. Tulikuwa na umeme wa Sefa hapa, tumehangaika, tumepata umeme wa REA pia, si ndio jamani? Tukapeleka hadi Kitole kuelekea kule Makayole. Lakini pia kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, tumehangaika pia kupata madarasa ya kutosha kwa ajili ya kata ya Ukarawa. Leo mmesikia kwenye taarifa hapa tumepata milioni 110 za ujenzi wa bweni. Tumpige makofi sana Mheshimiwa Rais. Kituo cha afya pale katika hali ya kushangaza tumejenga ndani ya miaka 2 kimeanza kutumika pale, na nyinyi mmechanga michango mingi, mjipige makofi sana wadau. Juzi Mheshimiwa diwani akaja akaniambia, Mheshimiwa mbunge, tumeanza ujenzi wa nyumba ya mganga pale, wananchi wangu wanachangia michango mingi sana. Nikaambia Mheshimiwa diwani, kwa uchapakazi wako ulionao, ushirikiano unaonipa, nikampa milioni 4 kwa ajili ya kata hapa Ukarawa. Nafikiri mliambiwa uongo kweli jamani?
Sana.
Kwa nachowaambia wana Ukarawa, tukiamua kuwa wakweli wapenzi wa Mungu, kazi mliotupa tumefanya.
Na mkumbuke sisi sio malaika. Sawa sawa jamani. Kama na wenzetu wengine wangekimbia kwa spidi hii, Ukarawa leo singekuwa hapa. Uongo kweli jamani? Tumekimbia kwa spidi kwa miaka 4, leo huu ni mwaka wa 5. Maana yake tukienda hivi wana Ukarawa, miaka mingine 5 hapo Ukarawa mtakuwa muongelei kero. Tutakuwa tunakuja hapa tunapiga picha jibaka mwene tunaondoka. Ukarawa hoi. Ukarawa safi. Jamani, uongo kweli? Kwa sababu sasa hivi na mheshimiwa diwani tuna mpango wa kufumua ile shule ya msingi pale ambayo imechakaa sana, majengo mengi pale. Na wazee wetu sisi wamesoma pale Ukarawa, akiwemo na mzee wangu pia alisoma kidogo ile shule pale. Tuna mpango wa kufumua majengo mengi iwe kama shule mpya ya kisasa ile shule ya msingi. Sawa sawa jamani. Lakini pia tunakusudia kuongeza nyumba za watumishi kwa ajili ya shule ile, lakini pia kwa ajili ya kituo chetu cha afya pale na vifaa vya kisasa. Ukarawa oye! Ukarawa safi. Mambo yote haya ndugu zangu yakifanyika, Ukarawa shida nyingi zitakuwa zimepungua. Lakini pia niongee mambo mawili ya msingi sana. Bado tunaendelea kusukuma jambo hili, na niwaambie wana Ukarawa mpate habari njema. Katika jimbo zima la Lupembe lina vitongoji 227. Nimeshapeleka vitongoji zaidi ya 175, bado vitongoji 65 tu. Mjipige makofi mengi sana. Muda sio mrefu jimbo zima litakuwa na umeme. Kule Madeke kule, tangu kuumbwa uhuru, tangu kuumbwa kwa nchi hii ya Tanzania, yaani Mungu alipoumba hivi nchi hii, kule Madeke hawajawahi kuchaji simu kwenye umeme, hawajawahi kusaga mahindi kwenye umeme. Kwa mara ya kwanza nimewasha umeme saa 2 usiku tarehe 12 mwezi wa 6 pale. Wale jamaa walikesha mpaka asubuhi, tuwapige makofi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunafanya kazi kubwa mliotupa, na niwaambie wana Ukarawa, muamini maneno haya, tukikimbia kwa spidi hii jimbo la Lupembe litakuwa mfano wa kuigwa huko mbele. Ukarawa oye! Ninachowaomba wana Ukarawa, imani mlionayo kwa Chama cha Mapinduzi, imani mlionayo kwa diwani wenu, imani mlionayo kwa Mheshimiwa Rais, muwe na imani hiyo kwa mbunge wenu. Naomba mjipigie makofi mengi. Jambo lingine wana Ukarawa, nilipokwenda bungeni kule mwaka 2022 nilisikia habari mahali kwamba kuna barabara za Benki ya Dunia wanaita barabara za kilimo, AgriConnect. Nikaambiwa zile barabara kuna majimbo mengine walishajenga siku nyingi. Jimbo la Kilolo walikuwa wameshajenga barabara, Wanging'ombe walishapata barabara, mikoa ya kaskazini kule kule Rungwe. Sisi Lupembe kumbe tulikuwa hatujui. Kwa hiyo tulikuwa huo mradi hatujawahi kupata. Nikaondoka nikaenda kumuona mtendaji mkuu wa TARURA makao makuu. Nikamwambia, mheshimiwa, mimi jimbo la Lupembe tunalima chai. Bahati nzuri injinia yule wa TARURA anaitwa Engineer Saif. Aliwahi kufanya kazi kama injinia wakati wa mawasiliano pale ujenzi, miaka ya huko nyuma huko mnaokumbuka huko. Anaitwa Engineer Saif. Akaniambia, swali ni kweli, mimi nimekaa Lupembe, najua Lupembe nyinyi mna mashamba ya chai, na hii miradi ya barabara hizi za kwenye lami ya chai nyinyi mnastahili, lakini wabunge wako wengine hawajawahi kuja kuniambia hata siku moja. Na huu mradi uko mwishoni, ndio mwaka wa mwisho. Ukarawa oye! Ndio mwaka wangapi jamani? Kwa mie sio peri zote. Kwa hiyo akaniambia, mheshimiwa mbunge, naomba nikupe kilomita 2. Nikamwambia mheshimiwa, hapana, tusaidie barabara moja angalau kilomita hata 10 basi sio mbaya. Akatuma timu ya wataalamu. Nikiwa pale ofisini, alipiga simu kwa meneja wa TARURA mkoa wa Njombe kwamba naomba muende Lupembe mkaangalie barabara zenye sifa za kupata mradi wa kilimo wa lami. Timu ikaja kutoka makao makuu, wakaangalia barabara ya kwenda Mtwiga kwenda Itambo, pale jimboni kwenda Ihang'ana kwenda Iwafi, halafu barazani Kankerere kuja Ukarawa. Katika majumuisho yao wakasema barabara ya Lupembe kuja Ikarawa ipate kipaumbele kwa sababu kuna kiwanda cha Ikanga. Ukarawa oye! Kwa sisi tukashinda.
Japokuwa wengine wa kule Mfiriga na Ukarawa wananakula Iwafi wakasema nimependelea nyumbani kwangu, lakini ukweli sio kwamba nilikuwa nimependelea, tulipata vigezo kwa sababu kuna kiwanda cha chai. Sawa sawa jamani, hata mashamba ya chai kwa idadi ya wakulima wengi walikuwa wapi jamani? Ukanda huu. Kwa tukapata kilomita 18.5 kutoka Lupembe kuja Ukarawa. Huku Ukarawa zikawa zinaishia kwa Mdee, nafikiri sehemu fulani kule chini kule. Mheshimiwa diwani wenu Javani akaniambia, Mheshimiwa mbunge, nakuomba kaombe serikali hii lami ikiishia kule chini kwa kina Mdee itakuwa haina maana, ifike mpaka pale kijiweni Ukarawa. Ukarawa oye! Ukarawa oye! Ikondo ilikuwa mbaya kwenda Kanterere nakotoka. Nimefurahi mmesema kwenye taarifa yenu. Katika jambo nilijitahidi sana kama mbunge wenu ambaye natoka maeneo haya, nilibaini kata ya Ikondo ikiwemo Nyave, maeneo haya yalikuwa yamesahaulika sana, ikianzia kwenye miundombinu ya barabara. Kwa hiyo tulijitahidi kila mwaka ilipotengwa hela serikalini, nilihakikisha barabara ya Lupembe kuja Ikondo inapata mgao wa fedha, na ndiyo maana tulikuwa tukirekebisha barabara wakati wa kiangazi na kuwa nzuri, masika baadhi ya maeneo zinaharibika. Nyave oye! Kwa nitumie nafasi hii wananchi wenzangu wa Nyave kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye alikuwa ndio akinisikiliza na kutoa hela ya ujenzi wa hizi barabara. Ninaelewa yako maeneo na mmesema kwenye taarifa wakati wa masika yanasumbua, na sababu ya kusumbua ni nini wananyave? Wale wakandarasi wanapojenga zile barabara kuna sehemu huwa hawaweki kifusi kizuri. Uongo kweli jamani? Jana kwenye baraza la madiwani tukiwa na mzee wangu Rupenza tumeazimia kwenye kile kikao kwamba kuanzia mwaka huu wa fedha wanapojenga barabara zetu za TARURA tutahakikisha TARURA kwenye maeneo yote ambayo ni korofi kila mwaka wanajenga vizuri na kuweka makarabati. Nyave oye! Kwa hiyo tumekubaliana na kwenye taarifa yenu mmesema kwamba yako maeneo korofi tuyasimamie. Kwa mfano ukienda pale Luvela kule kwenda Mtonga kule pale mlimani pale tulipata hela mwaka jana tukajenga barabara vizuri, si ndio? Tukaweka na ule mtaro wa mawe pale, lakini ule ukuta mvua ilivyonyesha ukuta ukaporomoka, si ndio jamani? Ndio ukafunga barabara. Kwa hiyo tumewaambia mwaka huu watafute hela, na bahati nzuri rais ameshatupatia fedha. Rais ametupa milioni 900 kwa ajili ya kutengeneza hii barabara na sehemu zote korofi kuanzia Ninga, Lima, Ikondo kupita hapa kuelekea mpaka Lupembe, ikiwemo na kipande cha pale. Lakini pia tumeomba eneo ambalo tutakuwa na korofi kuja Nyave watalikarabati. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kazi inafanyika mwaka huu. Ninachowaahidi watu wa Nyave, kwa miaka 5 tumefanya, tunakwenda kumaliza ubunge wiki ijayo, lakini kama kuna jambo nisingetamani lirudie na kutokea tena ni wananchi wangu wa kata hii ya Ikondo na Ukarawa kuteseka wakati wa masika, sitakubali. Nataka tufute hiyo historia, kwa sababu rais huwa anatoa hela. Kama rais anatoa hela, ni wajibu wa wataalamu kufanya kazi kwa uaminifu. Uongo kweli jamani? Hilo jambo tumejadili jana, tunakwenda kulikomesha. Jambo la pili, na mimi nikaweka mguu chini sana serikalini. Jamani wananyave, mnara wa simu mmepata hamjapata? Tumepata. Makofi kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, niwaambie wananyave, kule bungeni kule tuko wabunge zaidi ya 394 na kila mbunge anapigania maendeleo kwenye jimbo lake. Kwa kama mbunge huna uwezo wa kusimamia watu wako, huwezi kupata miradi ya maendeleo. Kama mkifuatilia bunge mpaka leo hii, kuna wabunge kwao wanalia hawana vituo vya afya, hawana mawasiliano, watu bado wanakaa kwenye miti, watoto wanakaa chini. Sawa sawa jamani.
Lakini mimi mbunge wenu nilipokuwa kule bungeni nilikuwa naelewa wajibu wa mbunge. Ukiwa ndani ya bunge sio kupiga makofi tu. Kazi yako ni kusoma vitabu vya bajeti uone watu wako wamo kwenye bajeti. Sawa sawa. Ndiyo maana tumefanikiwa kuja hapa. Na ndio maana inashauriwa mnapochagua kiongozi wenu kama mbunge na elimu kidogo iwemo. Hapo vipi wananyawe? Sasa wewe vitabu vile peji 500 ngawa nyiriri mechi utasoma kitabu kweli? Wewe itakuwa ni kupambana mesa tujewa ruro. Nyave hoi. Kwa nilikuwa nikiona hakuna mgao wa jimbo langu nasema bajeti hii hatupitishi. Sawa sawa jamani. Na ndio maana hata mwaka juzi 2023 nilipoona bajeti ya serikali ya ujenzi haijatamka barabara ya Lupembe, nilikataa kuunga mkono ndani ya bunge. Nyave oye. Nilikataa kuunga mkono, nikasema ninaomba waziri wa ujenzi ufike Lupembe ukajieleze kwa nini lami hujaweka. Na waziri alikuja mpaka barazani pale mwaka jana. Nyave oye. Waziri alikuja kutoka Dodoma mpaka Lupembe kuja kujibu hoja ya lami. Na niwape taarifa njema, baada ya mshike mshike huo ndio mwaka huu kwa mara ya kwanza Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza tenda ya ujenzi kilomita 42 za lami. Tumpigie makofi mengi sana. Kwa wanaanza kipande cha kwanza kinaishia pale Havanga kilomita 42. Ina maana mwaka mwingine ambao unafuatia kipande cha pili baadaye itafika mpaka Lupembe. Tumefika hapo kwa sababu ya jitihada na kupambana serikalini kuwasemeni watu wa Nyave na wananchi wa jimbo hili la Lupembe. Sasa ndugu zangu,
Katika jambo tumekubaliana ambao tunakusudia kulikomesha ni usumbufu wa barabara wakati wa masika. Kitole oye! Kwa hii miaka mitano tumehangaika sana, kila mwaka tulikuwa tunapata pesa ya ujenzi wa barabara. Nadhani mnakumbuka miaka ya nyuma tulikotoka, si ndio jamani? Barabara ilikuwa mbaya sana kule Kitole. Kwa kila mwaka tulikuwa tunapata hela, tunarekebisha, tunapata hela. Sehemu kubwa inasumbua kwa sasa hivi ni mlima kule Lumera kwenda Mtonga kule chini, si ndio jamani? Na penyewe pale nampongeza sana Mheshimiwa diwani wangu Jamani. Nilipotafuta hela kule serikalini, Mheshimiwa Jamani alisimamia wale wakandarasi wakajenga na mifereji ya mawe pale kwenye ule mlima ili wakati wa masika barabara isisumbue. Bahati mbaya mvua ilipokuwa nyingi ule mlima ukaporomoka. Sawa sawa jamani, ndio ukafunga barabara. Lakini kazi ya kutafuta fedha tulitafuta na diwani wetu alisimamia. Na katika madiwani wanafanya kazi nzuri katika halmashauri hii. Mtendaji wa kata ameongea vizuri, ni Mheshimiwa Jamani, tumpigie makofi mengi sana. Na mimi nimekuwa mwepesi kwenu, ndio maana aliponiambia Mheshimiwa mbunge kule Kitole kuna mchango wa 32,000 kila kichwa, nikaambia Mheshimiwa Jamani, hata kama hatuna budget, lakini mimi nakuletea milioni 4 ili kupunguza michango ya watu wa Kitole, na ndio maana tumepunguziwa michango. Na niwaambie tunapokwenda tutafanya mambo makubwa zaidi. Nimesikia kwenye taarifa yenu hapa, kati ya kero mojawapo mnaotudai watu wa Kitole, ukiacha umeme na mradi wa maji ambao mnaendelea nao, ambao na mimi niliwachangia mabomba kidogo ule mradi, sawa sawa jamani, nichangia mabomba yale sehemu fulani. Lakini pia Mheshimiwa Jamani, tulikubaliana vitongoji vilivyobaki vyote vya kata ya Ukalawa tunamaliza bajeti ijayo ya serikali. Sawa sawa jamani. Jambo ambalo mmeniomba wakati wote, na juzi tarehe 7 nilikuwa Madeke kule chini, nimeshuka hadi kule Makayole kwenye daraja la Ruhuji pale chini, hadi kwenye hata kule chini mimi nimekwenda mwenyewe. Kitole oye! Nilikuwa kule na wakaniambia, Mheshimiwa mbunge, ndugu zetu wa Kitole ndio tunashirikiana kujenga daraja la miti hapa kila mwaka. Kwa hiyo nimeshawaelekeza TARURA, walikuja mwaka jana, lakini mpango wetu ndugu zangu wana Kitole, Mungu akitupa uzima na nyie mmesema mnatuunga mkono, miaka ijayo hii mitano mingine lazima barabara hii ya kwenda Madeke tuifanyie kazi. Sawa sawa jamani. Na muwe na uhakika ndugu zangu wana Kitole, hatutaweza kushindwa. Mwaka huu kwa mfano Ili kudhibiti barabara ya kutoka Lupembe Ukalawa kwenda Lima kule, Rais mwezi wa 6 ametupatia milioni 900. Sawa sawa jamani, ambazo zitadhibiti maeneo yote korofi ya hii barabara kuanzia kule Mtonga, kule Ikondo wakina Mdea kwenda mpaka Lima kule. Sawa sawa jamani, milioni 900 Rais ameshatupatia. Tunadhibiti hiyo barabara. Maana yake tukishamaliza hiyo ujenzi wa hiyo barabara, kipaumbele chetu sasa ni barabara hizi za kuja Kitole kuelekea mpaka Madeke huko Makayole. Sawa sawa jamani. Serikali ya Mama Samia inafanya kazi nzuri. Na mimi niwaambie, miradi yote mnayoiona, mimi mbunge wenu na mheshimiwa diwani, tunachofanya ni kuwasemea nyinyi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hizi fedha za miradi yote mnayoiona, anayetoa ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi kwa upendo rais wetu, angekuwa hatupendi sisi tusingepata umeme, tusingepata maji, tusingepata madarasa milioni 63, nyumba za watumishi, kituo cha afya kipya. Tumpigie makofi sana Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa sisi wana Kitole, sisi wana Ukarawa, Mama Samia ametufanyia wema, na yeye ni mgombea mwaka huu. Ukifika wakati tutakuja kumwombea kura hapa. Ninaamini kama mlivyoahidi kwa diwani wetu kwamba mnakwenda kupitisha na kwa mbunge mnapitisha, na mimi nawaombeni wana Kitole, mkipitisha diwani na mbunge tu haitoshi. Ili sisi tufanye kazi, sisi wote, mimi na diwani hatuna kichwa. Ili tuwe na kichwa na akili, mpitisheni Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu mama ana upendo mkubwa sana. Na sisi jimbo hili tulikuwa na vijiji 45, mimi naanza ubunge Kitole na sehemu zingine zilikuwa na umeme wa REA. Hivi tunavyozungumza na kule Madeke juzi nimewasha umeme, jimbo zima vijiji vyote na umeme. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Tumebakiza vitongoji tu sasa hivi, navyo sio vyote. Katika vitongoji 227 vimebaki vitongoji 65 tu kwa jimbo zima la Lupembe. Tunakwenda kumaliza, kila mahali tutakuwa na umeme. Tushughulikie mambo ya barabara, tushughulikie maji, tuongeze watumishi kwenye zahanati na kwenye shule. Hapa Kitole, Mheshimiwa Diwani ameniambia mara nyingi, moja ya changamoto mnayoipata hapa, afisa wangu mtendaji.